Hayo yameelezwa na wajumbe wa kamati ya kilimo, biashara na utalii ya Baraza la Wawakilishi huko katika Gati Kongwe Chake Chake. Wamesema katika ukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii ni lazima maeneo ya bandari na fukwe yawe katika mazingira mazuri ili kuweza kutumiwa kwa shughuli za kiutalii kwa lengo la kuimarisha utalii na kuongeza pato la taifa.
Itakuwa ni kivutio, na kama na garden hapa itakuwa imeshakuwa tayari, na imani kwamba tutapata watalii wengi watavutiwa kupitia njia hii kupasi hapa mpaka kufika Misali. Kwa hivyo naombeni inshallah tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuweke kipaumbele hichi haraka kuweza kunusuru haya mazingira, kwa sababu bahari inakula na tunaona kwamba panateketea, ili kuweza kunusuru mengine.
Kwa sababu huu mnara peke yake ni kivutio, na hata Waingereza wanapokuja wanaona hivi, wanaona ni fahari kwao.
Naye mratibu wa idara ya makumbusho Hamisi Ali Juma na mkurugenzi wa idara ya utalii Dr. Abdallah Mohamed wamesema gati hilo lilokuwa likitumiwa na wafanyabiashara kutoka Uingereza kwa kuingia na kutoka katika kisiwa cha Pemba, hivyo likiboreshwa litakuwa ni kichocheo kikubwa cha utalii.
Kwa hiyo watalii hapa pia wanaweza wakawa na interest mambo ya mikoko, wanapita kwenye hizo channel humo mpaka wanafika huko. Kwa hiyo ikiboreshwa hiki ni sehemu nzuri sana kwa utalii.
Kwa hiyo kwenye mahesabu huko ya Big Z huko, kwa hiyo kama hii kwa sasa hivi haiwezi kuingia, kwa hiyo ibaki peke yake ngome ya Kongwe kwanza.
Katika ziara hiyo, kamati ilitembelea eneo la Jamaat la Wahindi Kengeja, msikiti wa Mabohora na eneo la Gati Chake Chake. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.